Well, taarifa ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii ambayo of course imewashangaza watu wengi, hii ni kutoka katika record label ya Wasafi Classic Baby, nikiwa nazungumzia WCB. Sasa katika ngoma ya kwake mtu mzima Lukamba ambaye ameitoa jana usiku kama sikosei, amejaribu kueleza yanayosababisha baadhi ya wasanii kuondoka katika record label ya Wasafi. Umeona bana. Sasa katika ngoma yake hiyo mpya ambayo inajulikana by the name of Nimechomoka, ameeleza kuwa kuna sababu ya Rich Mavoko kuondoka na ilieleza kuwa alikuwa bosi wake anamuibia nyota. Tunakumbuka hizi stories zilitembea sana eh? Yes, ikawa tunaunganisha zile picha za Diamond Platnumz akiwa anampa Rich Mavoko mkono. Umeona bana, ikawa inasemekana kwamba Diamond Platnumz alichukua nyota ya mtu mzima Rich Mavoko. Lakini aliendelea katika ngoma yake hiyo na kumzungumzia pia Harmonize alikuwa ni kipenzi cha bosi. As we know, Harmonize ni kweli alikuwaga ni mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz. Picha nyingi, videos, kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa yuko Wasafi, alikuwa yuko na role na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bosi alikasirika baada ya mashabiki kuanza kumlinganisha na Konde Boy. Umeona bana. So kitu kingine ambacho kilichomfanya Harmonize, I mean, aondoke WCB ni baada ya mtu mzima Diamond Platnumz, mashabiki kuanza kumlinganisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kama utakuwa unakumbuka ile interview ambaye mtu mzima Harmonize aliifanya alipokuwa anashuka nchini pale airport, alifunguka vitu vingi kinoma kuhusiana na career yake, kuhusiana na, I mean, mikataba, kuhusiana na issue nzima ile ambayo ilimfanya yeye aondoke pale WCB. Pia alizungumzia hili swala kwamba mashabiki walikuwa wameshaanza kumlinganisha naye na alimuhusisha mtu mzima Mendes kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamwambia Diamond Platnumz kwamba unaona dogo ameanza kukufikia, umeona bana. So hili ni kitu ambacho pia Lukamba amekigusia katika hii ngoma yake mpya. Lakini pia ukisikiliza ngoma vizuri ya Lukamba, mwishoni alikuja akajiuliza, je, Rayvanny kuondoka kwake ni yale ambayo yanaelezwa na Majani au tumwamini uongozi wake? Akawa anamaanisha kwamba Majani Prefunk alizungumza kuhusiana na swala zima la mikataba ya WCB ile asilimia 60 kwa 40. Je, ndio kitu ambacho kilichomfanya Harmonize, I mean Rayvanny kuondoka Wasafi au kuna kitu kingine ambacho ni record label ambayo inavyosema kwamba Rayvanny alijiona amekuwa, umeona bana. Sasa Lukamba, as we know, alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz, so pengine unahisi kati ya hii ngoma yake maneno ambayo aliyazungumza yana ukweli ndani yake, au na yeye pia ameamua kupitia, I mean, gap la kutembelea kiki, mradi ngoma yake ipate kutrend katika mitandao ya kijamii. In spite of all that, pia na kukumbusha kuna siku Lukamba alishiriki pia kufanya interview na kusema kwamba yeye ataimba lakini hawezi hata siku moja kuja kuimba kufika level za Diamond Platnumz. Yani yeye ataishia kuwa kama Lukamba na hawezi kuja kumfikia Diamond Platnumz. Sasa watu wamejiuliza hii inakuwaje? Ni kurudisha mapunch kwa upande wa pili au hii imekaje? Tuambie hapo chini kwenye comments. Ladies and gentlemen, hii ni Bongo Plus TV. Instagram najulikana kama Zakwisha 2022.